الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ النووي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين في باب اليقين والتوكل، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يدخل الجنة أقوام أفئدتهم مثل أفئدة الطير، قيل معناه متوكلون وقيل قلوبهم رقيقة. Tulishia katika hii hadithi na tukawa tumeelezea wajhi wa wao kuingia peponi hali ya kuwa nyoyo zao ni kama vile afidatu tayr, ni kama vile nyoyo za ndege. Wajhi wa kufananiza hapo ni quwwatu tawakkul ala Allah azza wa jalla, kama sayati maana katika hadithi nyingine aliyoitaja almuallif rahimahullah ta'ala الحافظ النووي رحمه الله. عن جابر رضي الله عنه أنه غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم قبل نجد. Kutoka Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu amesema annahu ghaza, kwamba yeye Jabir radhiyallahu anhu alienda vitani pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama qibala Najdin, upande wa Najd. Alienda vitani maeneo ya Najd. Falamma qafala, jeshi liliporudi, yani kwa maana walienda vitani lakini baadaye wakawa wamerudi. Falamma qafala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qafala ma'ahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi akarudi nao. Qafala ma'ahum, akawa amerudi nao. Na katika baadhi ya nuskha qafala ma'ahu, nani ambaye ana qafala ma'ahu katika nuskha yake? Naam, ya katika baadhi ya nuskha qafala ma'ahu. Tayib, na hii qafala ma'ahu yani imethibitishwa katika yani al-Bukhari, imethibitishwa katika al-Bukhari. Anasema fa adrakatuhum alqaila, fa adrakatuhum alqaila, ikawa umewadiriki mchana. Allahu a'lam, ulikuwa ni ule muda ambao huwa analala kailula, lakini almuhimu ukawadiriki mchana. Fi wadin kathiri al-'idha, ukawadiriki mchana katika bonde ambalo lilikuwa na miti ya miba, miti ya miba. Fanadhara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akateremka Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana akateremka kwa lengo la kupumzika pale. Watafarraqa an-nasu fil 'idha, watu wakawa wametawanyika, kila mmoja anatafuta sehemu yake ya mti, yani sehemu yenye kivuli. Yastadillun bishajar, wakiwa wanafanya ile miti kuwa ni vivuli, kwa maana kila mmoja anatafuta sehemu kuna kivuli, anatandika mkeka wake au tandiko lake, anapumzika eneo hilo. Wa nadhara Rasulullah sallallahu alayhi wasallama tahta samura, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ameteremka katika mti fulani, yani mti katika miti aina hiyo hiyo, miti yenye miba. Naona yani samura ni mti huo huo, akashuka kwenye mti. Fa'allaqa biha saifa, akawa alayhi salatu wassalamu ameninginiza mti wa nani, silaha yake. Wanimna naumatan, na tukalala kiusingizi kidogo.
Wakati tumelala, fa idha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yad'una, mara kwa ghafla Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kutuita. Fajinahu, tukamjia Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa idha indahu arabiyu, mara ghafla tunaona kwa kushtuka, tunaona Mtume mbele yake kuna mbedui mmoja, kuna bwana mmoja bedui. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia, inna hadha ikhtarata alayya, hakika huyu bwana ikhtarata alayya saifi, amenyakua upanga wangu. Yani kwa maana aliutegeshea ule upanga wakati Mtume ameuning'iniza kwenye mti, yule jamaa akauchukua. Kwa maana wakati Mtume sallama amepumzika. Ikhtarata alayya saifi wa ana naimun, huyu bwana amechomoa upanga wangu akaushika hali ya kuwa mimi nimelala. Kwa maana akautoa kwenye ile fuko lake, akaitoa kwenye ile fuko lake. Tayib, fastayqidtu wa huwa fi yadihi saltan, nikaamka hali ya kuwa huo upanga ameushika kwenye mkono yake, hali ya kuwa shautoa kwenye ule mfuko wake. Faqala li, akanambia, man yamna'uka minni, akanambia kwamba ni nani ambaye atakuzuia, atakukinga kutokana na mimi? Nani atakayekukinga kutokana na mimi? Qultu lahu Allah, nikasema ni Allah. Yani thalatha, mara tatu. Walam yuaqibuhu wajalasa, akasema mara tatu, na Mtume akawa haja muadhibu, akawa amekaa. Muttafaqun alayh. Tayib, wa fi riwaya qala Jabir kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi dhati riqa', tulikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita ya dhati riqa'. Fa idha ataina ala shajaratin dhalilatin taraknaha li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tunapokuwa tuna uendea mti, tukifika sehemu kuna mti, sisi tunaangalia mti uliokuwa bora ambao una kivuli, tunauacha kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fajaa rajulun minal mushrikin, akaja bwana mmoja katika washirikina. Wa saifu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muallaqun bishajara, hali ya kuwa upanga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umening'inizwa kwenye mti. Fakhtaratahu, akauchukua, yani kwa maana akhrajahu min ghimdihi, akhrajahu min ghimdihi, akauchukua kwenye ule mfuko wake. Faqala, akasema huyo mbedui kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, takhafuni, unaniogopa? Qala alayhi salatu wasalam, la. Mtume akasema hapana, sikuogopi. Qala, akasema yule mbedui, faman yamna'uka minni, nani atakayekukinga kutokana na mimi? Qala Allah, akasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwayati Abi Bakra al-Ismaili fi sahihihi qala man yamna'uka minni, nani ambaye atakukinga kutokana na mimi? Qala Allah, akasema ni Allah. Qala fasaqata as-sayfu min yadihi, ule upanga ukawa umeanguka kutoka katika mikono yake. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sayfa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua upanga. Faqala man yamnauka minni, akamuuliza yule mbedui, ni nani ambaye ataweza kukuzuia kukukinga kutokana na mimi? Faqala, akasema yule mbedui, kun, kuwa ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khaira akhidin, kun khaira akhidin, kuwa mbora wa yule mwenye kushika upanga. Yani mimi nimeshika mara ya kwanza nimekutisha, hujatishika, lakini sasa wewe kuwa bora wa yule mwenye kushika. Faqala alayhi salatu wasalam, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, je, unashuhudia kwamba hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na mimi ni mtume wa Allah? Unashuhudia hivyo?
Qala la, akasema hapana, sishuhudii. Walakinni uahiduka, lakini mimi nakuahidi, alla ukhatiluka, kwamba sitokupiga, sitopigana na wewe vita, wala akunu ma qaumi yuqatilunaka, na wala sitokuwa na watu ambao wanapigana na wewe. Fakhalla sabilahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiachia njia yake, yani kwa maana akamwachia. Faata ashabahu faqala, akawaendea ndugu zake na watu katika kabila yake akamwambia, jitukum min indi khairi nas, nimekujieni kutoka kwa mbora wa watu. Kisha akasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah, qawluhu faqafala ay raja'a, wal-'idha ash-shajaratu alladhi lahu shawka, yani mti ambao unakuwa na nini, ambao unakuwa na miba. Wasamra bi fathi as-sin wa dhammi al-mim ash-shajaratu min at-talhi wa hiya al-'idham min shajarati al-'udha, yani ule mti mkubwa, ni mti mkubwa katika ile miti ambayo inakuwa ina miba. Wakhtarata as-sayf ay sallahu wa huwa fi yadihi, yani ay akhrajahu, akautoa kwenye ghimdi. Silta ay maslulan, kwa maana ukiwa umetolewa kwenye fuko lake. Wa huwa bifathi as-sadi wa dhammiha. Katika hii hadithi tunapata faida tatu. Faida ya kwanza ni pale aliposema qibala najdin. Aliposema qibala najdin, nini maana ya Najd? Najd katika lugha ya Kiarabu wakisema Najd ni almakanu almurtafi, ni ile sehemu ambayo inakuwa imenyanyuka. Yani katika kila eneo inakuwa na Najd na inakuwa na Tihama, inakuwa na sehemu ambayo imenyanyuka kwa juu na inakuwa na sehemu ambayo ni tambarare ya chini. Yani kunakuwa na Tihama na kunakuwa na nini na Najd, kunakuwa na Tihama na kunakuwa na Najd. Na ndio maana alipoelezea Najd akaelezea ni sehemu gani hiyo, kwa sababu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama hakukuwa na eneo maalum jina lake linaitwa Najdi. Sisi tumeelewana vizuri. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na eneo jina lake linaitwa Najd, isipokuwa eneo lililokuwepo ni eneo ambalo ni maeneo ambayo yanatajwa kwa majina yake, lakini kusema kama kuna eneo linaitwa Najd au kuna eneo linaitwa Tihama, hakukuwa na sehemu kama hiyo. Ima ukisema Najd useme Najd al-Yaman au Najd al-Iraq au Najd kadha. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo Najd kinyume cha Najd ni sehemu inayokuwa imeinuka, na Tihama ni sehemu ambayo ima ni tambarare au ya chini, ambayo kinyume chake Najd kinyume chake ni Tihama, na Tihama kinyume chake ni nini? Ni An-Najd. Kwa nini hii faida nimeitaja? Kwa sababu ahlul bid'ah, watu wa asufia, kuhusiana na ile hadithi, lakini huko mbele tutakuja kuisoma, na tukiisoma sauidu hadha alkalam maratan ukhra. Tumeelewana hapo? Naam. Wanasema kwamba eti Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile hadithi siku moja aliyokuwa anasema kwamba Allahumma barik lana fi yamanina, Allahumma barik lana fi shamina, ewe ya Allah tunakuomba utupe baraka katika Yemeni yetu na tunakuomba utupe baraka katika Shamu yetu. Akasimama bwana mmoja akasema, ya Rasulullah walinajidina, ya Allah, ya Rasulullah tunaomba pia hata Najidi yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, fa inna fiha qarna shaytan. Akasema huko Najidi kwe, huko Najidi huko kuna qarnu shaytani, huko Najidi kuna qarnu ash-shaytan. Raitum kif ya mashaikh? Al-Imam al-Khattabi ash-Shafi'i rahimahullah kwenye Maalim Sunan alipoelezea Najd Hakuelezea kwamba kuna eneo linaitwa Najd. Shalbata hapo, hakuelezea kwamba kuna eneo linaitwa Najd linapatikana maeneo ya Yamama, hakuelezea hivyo kama wanavyoelezea masufi tuliokuwa nao sasa. Hakuelezea hivyo, bali yeye alielezea wote, al-Imam al-Khattabi katika Maalim Sunan na wengineo katika Shurahu al-Hadith, aimma kibar wameelezea kwamba Najd iliyokuwa inakusudiwa hapo, yani baada ya kuelezea neno Najd kwamba ni sehemu ambayo inakuwa imenyanyuka, kinyume chake ni Tihama, wakaelezea kwamba muradi wake ilikuwa ni eneo la Iraqi. Kwa nini? Kwa sababu kuna hadithi nyingine pia ya Abdullah ibn Umar ambayo imekuja kubainisha faqama rajulun min al-Iraq, raitum kayfa ya mashaikh, akasimama bwana mmoja katika Iraqi. Kwa ipo hadithi ambayo imebainisha min qibali al-Iraq au hapana, min qibali al-Mashriq. Faqama rajulun min qibali al-Mashriq. Al-Mashriq ya Madina, wakaelezea shurahu al-hadith, mashriq ya Madina, watu wa Madina wakisema biladul mashriqi wanakusudia ule mwambao wa bilad madha, yale maeneo ya Iraq. Tumefahamiana hapo? Tumeelewana ya ikhwata? Wakisema Najd au wakisema Najd, Najd ya al-Madina, tumefahamiana hapo, inakuwa ni murtafa al-Iraq. Raitum kaif? Murtafa al-Iraq kama sijasahau. Na mashriq khali kama huwa na mashriq, tumefahamiana ya mashaikh, biladul mashriq ni biladul Iraq, zile biladul yani Khurasan, biladu Faris, yote ile ilikuwa inaitwa biladu madha al-mashriq. Kwa hiyo aliposema faqama rajulun min qibali al-mashriq, na ziyadatul faida ni kuangalia katika sunani Maalimu Sunan. Tumeelewana hapo? Katika Maalimu Sunan, katika sherehe hadithi hii kwamba yule bwana aliyesimama min qibali al-mashriq, na wana wakasema ilikuwa hiyo min qibali al-mashriq ni katika biladi madha, biladu al-Iraq. Na ndio hivyo hivyo ukiangalia jambo lilivyo, yani kihistoria, tangu anakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila zamani na hadha, Mtume aliposema minha qarnu shaytan, fitna zote zinachomoka huko huko Najd. Ndio hivyo hivyo Al-Husaini amefia wapi? Kulu, Al-Husaini amefia wapi? Al-Husaini amefia Iraq. Ali ameuawa wapi? Al-Iraq. Sio maana yake mashekhe wangu? Ali amefia Iraq. Al-Hasan ibn Ali wamempiga mshale wapi? Ni al-Iraq. Sinan al-Ju'fi amempiga mshale akiwa al-Iraq. Hiyo biladi al-Iraq. Tumefahamiana hapo? Baadi al-Imam au mwanachuoni mmoja anaitwa Al-Asbahani ameandika kitabu ameita Maqatilu Talibin, akielezea wale waliofia, wale ahlul bait waliofia ule mwambao wa biladi al-Mashriq. Hivyo hivyo na ukiangalia hata katika zama hizi makhawariji wengi wanakuwa maeneo hayo hayo, Madaish, Al-Qaida wako huko huko, yani kule ndo kuna karunu madha, kule ndo kuna karunu ash-shaytan. Ama kusingizia kwamba Najdi mradi wake ni hii Najdi ya ambao ni jina ambao limekuja kuzalikana baadaye, mji ulioko Riyadh, abadan abadan, hiyo sio maana yake. Ile Najdi aliyokusudia Mtume alayhi salatu wasalam alikusudia Najdi kama walivyotafsiri shurahu alhadith, sio kama wanavyosema asufia wa sasa. Nadhani imeleweka vizuri. Jambo la pili katika faida za hadithi hii ni kujua namna masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walivyokuwa wanamuadhimisha sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wameenda katika hii vita ya Dhati Riqa, hii vita ya Dhati Riqa, anaelezea Jabir ibn Abdullah kwa maana si vita hii na vita nyingine, wakifika eneo wanaangalia eneo ambalo ni zuri. Walikuwa wakiangalia eneo zuri ndio wanalitanguliza kwa lengo la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume akae hapo. Kwa hiyo alayhi salatu wassalam Wakati amekaa eneo zuri alilokuwa amechaguliwa na wao, ndipo alipotokea yule bwana akawa amechukua panga la Mtume sallama bila Mtume kujua, na wao masahaba hali ya kuwa wamelala. Akawa Mtume sallama ameonyesha kuwa tawakkul ala Allah alipomwambia kwamba nani atakuzuia kutokana na mimi? Mtume akasema Allah. Ule upanga ukadondoka katika mikono ya Arabi, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameushika. Na Mtume alipoushika bado yule bwana alitoa udhuru, akamwambia ya Rasulullah, kun khaira akhidhin, kuwa mbora mwenye kukamata huu upanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hajamuua pamoja na vyote hivyo, lianna Rasul sallallahu alaihi wasallam kana la yantaqimu li nafsihi, Mtume alikuwa hagombani kwa ajili ya nafsi yake, alikuwa hagombani alayhi salatu wasallam kwa ajili ya nafsi yake, alikuwa anagombana na anazozana na anapambana pale ambapo idha ntuhikat hurumatullah, idha ntuhikat hurumatullah azza wa jalla, hapo mtume alikuwa anakuwa mkali ukivunjwa utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa anakuwa mkali Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia miongoni mwa fawaid ambazo tunazipata hapo kwamba hata katika vita si kila mmoja katika vita anauawa, yani si kila kafiri anauawa sawa sawa katika vita au nje ya vita. Ingelikuwa kila kafiri anauawa, Mtume sallallahu alayhi wasallam asingemwacha huyo bwana, hata kama ingemsamehe kwa ajili ya vile vitisho alivyomfanyia, lakini basi angemuua kwa sababu yeye ni kafiri. Kwa sababu Mtume hapa amemwambia hivi, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, hivi wewe bwana unashuhudia kwamba Allah hakuna anayeabudiwa isipokuwa Allah na mimi ni mtume wa Allah? Akasema abada. Yule bwana akataa, akasema mimi sikuamini kwamba wewe ni mtume. Mtume hakukasirika, akamwambia basi mkateni upanga huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemwacha huyo bwana, kuonyesha kwamba si kila kafiri anauawa. Abada, sio hivyo. Kafiri ambaye anauawa ni yule ambaye anakuwa mafungamano yetu sisi Waislamu na yeye inakuwa ni vita, sio amani. Ama yule ambaye tunafungamana naye kwa amani hauawi. Na vile vile katika vita kuna watu ambao wametolewa katika kuuawa. Yaani kwa mfano tumeenda kupigana jihadi katika eneo ile, jihadi ya kisheria, kuna watu ambao hairuhusiwi kuwaua. Kwa mfano mtu ambaye hajishughulishi na vita, yani kule makafiri wamejikusanya kwa lengo la kuwapiga Waislamu, yeye mwenyewe akakaa pembeni. Kama ni mkulima akaenda kulima, tumeelewana hapo? Kama ni mgonjwa anaumwa mwenyewe, yuko nyumbani anaumwa. Kama ni mwanamke kaka zake nyumbani kwake, watoto. Kama vile vile ni wachungaji wamejifungia kanisani huko, naona hapo na mapadri wamekaa huko wanaimba zao wao wenyewe na bwana wao, wama ila dhalika, na wengineo, hairuhusiwi kuwaua. Yaani kwamba labda wameenda, mtu akaita fikra kwamba tukifika kwenye lile kanisa tukakuta wamelifunga wako wanaimba, tuliteketeze kwa moto. La, hiyo haipo. As-salafu salih ambao tunawafuata walikuwa hawafanyi hivyo. Yaani Abu Bakar alipotuma jeshi akawaeleza, akasema wala taqtulu ahla as-sawami', na wala msiwaue watu walioko kwenye mahekalu. Wanaingia pia watu walioko makanisani. Fada'uhum wa sha'nahum, waacheni na mambo yao. Na katika baadhi ya riwaya waacheni na upotevu wao. Labda wakishiriki kwenye vita hapo sawa, lakini wao wamejitenga wakafunga kanisa lao, wakaanza kuimbaimba mambo yao na kadha na kadha. Nyie waacheni, endeleeni na wale ambao watakuwa wako dhidi yenu katika nini? Katika vita. Na itongee vya mashaikh. Kwa hiyo kila mmoja ambaye hana mafungamano na vita, hamna haja ya kupigana naye. Yani mmeenda kupigana vita katika biladun harbiyya, katika nchi ambayo mna mafungamano mabaya. Nchi yenu ya Kiislamu Ina mafungamano na mabaya na nchi fulani ya kikafiri. Mtawala akamwambia twende tukapigane jihadi. Mkafika kule nyie mtapigana na wale wapiganaji, ama wale ambao wakulima, wale wachungaji wa kadha na kadha, ambao vita sisi haituhusu, si wapiganaji hao, nyinyi hamtopigana nao, mtapambana na wale wale ambao wanaingia katika uwanja wa nini? Uwanja wa mapambano. Tayib. Kwa hiyo katika hadithi hii kwa mlango, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na yaqini kubwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa na quwwatu tawakkul ala Allah, na ndio maana kwa ile yaqini kwamba Allah ni nasir alladhina amanu, atamnusuru, basi Mtume hakutetereka. Kwa ile yaqini aliyokuwa nayo pamoja na Allah, akawa na quwwatu tawakkul ala Allah azza wa jalla, akamwambia yule bwana akasema, Allah ndiye ambaye atanikinga na shari zako, na Allah akawa amemkinga. Kisha anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah, al-hadith as-sadis an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. An Umar radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu himasan wa taruhu bitana. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Anasema Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah, hadithi kutoka kwa Umar ibn al-Khattab, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau kama nyinyi mngekuwa mnamtegemea Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumtegemea, basi angekupeni riziki kama anavyoruzuku ndege. Ndege hali yake taghdu himasan, anaondoka asubuhi kwenda kutafuta riziki hali ya kuwa yuko ubao, yani ana njaa kali. Wataruhu bitana, na anarudi hali ya kuwa ameshiba. Kwa hiyo lau kama mtu ukiwa na tawakkul kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa makhraj na atakuruzuku vile ambavyo hudhani. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Maanahu, maana hadithi hii, tadhhabu awwalu naharin khimasan ay dhamiratan butun min aljuu, anaondoka mwanzo wa mchana hadi ya kuwa tumbo liko wazi, tumbo liko wazi, yani kwa maana dhamiratan butun, yani nahifun hazilun, yani kama vile kakonda limebonyea, lile tumbo linakuwa limebonyea. Watarjiu akhira nahari, na anarudi mwisho wa usiku, bitanan, ay mwisho wa mchana, bitanan, hali ya kuwa ameshiba, ay mumtaliatan butun, hali ya kuwa tumbo limejaa. Yani fikiria mtu unaenda kutafuta riziki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unatanguliza sababu, ukishaitanguliza ile sababu na Allah subhanahu wa ta'ala anakuongezea riziki. Atawakkul ala Allah, atawakkul ala Allah ya Sheikh, yani masala yote, kila kitu ambacho ni riziki, sawa sawa, iwe ni riziki ya kuona, iwe ni riziki ya kusikia, riziki kwa maana chakula na kinywaji, hawa wama ila dhalik, kupumua, vyote hivi riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anayemwezesha mtu kuweza kuvipata. Yani hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwezesha kuvipata vitu hivi isipokuwa Allah tabaraka wa taala wa taqaddasa tamajjad. Na hilo yani kama naqul wa nuakidu maratan ukhra kwamba katika swala la riziki, swala la riziki huwa halina munafiki, na swala la riziki huwa halina mtu mwenye kulizuia, kwamba kuna mtu ambaye anakuja kuzuia riziki yako. Wewe ni kitendo cha kutoa sababu, kufanya sababu kwamba mimi nitafanya kazi fulani, nitafanya kazi fulani, nitafanya kazi fulani, na Allah subhanahu wa ta'ala anakubali katika hiyo sababu. Ama kusema kwamba kama wanaosema baadhi kwamba ili uweze kuwa tajiri, uweze kupata mali, uweze kupata nini, lazima uende kwa waganga, hiyo abadan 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 abadan, hiyo ni kujidanganya. Riziki yako imekadiriwa wakati ukiwa tumboni mwa mama yako.
Pale alipokuja malaika bikatbi rizqi wal ajal, akaja malaika akaandika riziki yako, akaandika muda wako ambao utaishi, akaandika saidun au shaqiyun, akaandika kwa utakuwa mwema au utakuwa mwovu, akaandika kila kitu ambacho kinakuhusu, zile tafasili zile, kama ile ambayo inaitwa katika akida ile at-taqdiru al-umri, yale makadirio yote yale yanakadiriwa. Kwa hiyo wewe unapita katika kitu ambacho tayari kishaandikwa. Kwa hiyo ukienda kwa waganga huwezi kupata isipokuwa kile alichokuandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile kile ulichoandikiwa ndio hicho utakipata. Kwa hiyo utakuwa unajidanganya. Fa inna rizqa Allahi, kama qala alayhi salatu wasalam, fa inna rizqa Allahi la yajurruhu hirsu harisin wala madha la yajurruhu hirsu harisun, la yajurruhu hirsu harisin, haivuti, haileti ile pupa ya mwenye pupa. Yani ile pupa yako kutafuta riziki haiwezi kufanya upate kingi. Naona hapo utapata kile kile alichokuandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna rizqa Allahi la yajurru hirsu harisun wala yamna'uhu karahiyatu karihin, au kama qala alayhi salatu wasalam. Na hawezi kuizuia yule mwenye kuchukia kwamba fulani akichukia akaenda kukuzuia. Hapana, haipo hiyo. Masali ya kusema bwana uende kwa mganga ukaoshe nyota yako, kuna mtu anataka kuiba au kuizima. Hakuna mambo hayo. Hayo mambo yanasemwa na wale manabii wa uongo wale, kwamba itazimwa ile nyota. Nyota haizimwi, haizimwi nyota yako, inabaki vile vile. Kwa hiyo wewe endelea kupambana. Allah Subhanahu wa Ta'ala kile ambacho amekuandikia ndio hicho hicho utakachokipata. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, an Abi Umara au bitakhfif an Abi Umara Al-Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya fulan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, akamwambia ewe fulani, ewe fulani, akamwambia sahaba wake, ewe fulani, idha awaita ila firashika faqul, utakapokuwa umelala kitandani kwako sema Allahumma aslamtu nafsi ilaik, ya Allah, mimi nimeisalimisha nafsi yangu kwako wewe. Allahumma aslamtu nafsi ilaik, ya Allah, mimi nimeisalimisha nafsi yangu kwako wewe. Wa wajjahtu wajhi ilaik, na nimeuelekeza uso wangu kwako wewe. Mimi nimejisalimisha kwako ya Allah, na uso wangu nauelekeza kwako. Wa fawwadtu amri ilaik, na jambo langu, mambo yangu yote nimeyasalimisha kwako, kwa maana mimi nimejikabidhi kwako ya Allah. Wa alja'tu dhahri ilaika, na mgongo wangu nimeuegemeza kwako. Wa alja'tu dhahri ilaik, mgongo wangu nimeuegemeza kwako, kwa maana ya Rabbi nakuomba, yani as'aluka hifdhak, as'aluka hifdhak, na kuomba hifdhi yake ya Allah. Raghabatan wa rahbatan ilaik, nikiwa nataraji mazuri na thawabu zilizoko kwako ya Allah, na nikiwa naogopea adhabu, nikiwa naogopea adhabu ambazo ziko kwako walizoziandalia almujrimin, watu waovu. La malja wala manja, hakuna makimbilio, wala manja, na wala hakuna sehemu ya kuokoka, minka, kutokana na adhabu yako, illa ilaika, isipokuwa kwako. Yani ya Allah, mimi siwezi kuikimbia adhabu yako isipokuwa na kukimbilia wewe. Amantu bikitabika alladhi anzalta, nimekiamini kitabu chako ambacho umekiteremsha. Wa nabiyika alladhi arsalta, na nabii wako ambaye umemtuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Fa innaka idha mita fi lailatika mita ala alfitra, hakika wewe utakapokuwa umekufa katika usiku wako huo ulioisoma hiyo dua, utakufa katika Uislamu na fitra. Wa idha asbahta, itakapokuwa imekadiriwa kwamba hujafa katika usingizi wako ukaamka, asbahta khairan, utaamka kwa khairi. Muttafaqun alayh, hadithi hii muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin fi sahihain an al-Bara qala, na katika riwaya katika sahihain kutoka kwa al-Bara ibn Azib qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alinambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha ataita marji'aka, utakapokuwa umekiendea kitanda chako, sehemu yako ya kulala, fatawadha udhu'aka lis-sala, tawadha udhu wako wa swala, yani lala hali ya kuwa na udhu. Thumma taji' ala shiqqika al-ayman, kisha lalia upande wako wa kulia, lalia ubavu wako wa kulia. Wa qul, nasema, wa dhakara nahwahu thumma qala, na akawa ametaja mfano wake, kisha akasema waj'aluhunna akhira ma taqul, yajalia haya maneno mwisho wa yale ambayo unayasema. Antum maaya ya ikhwata, maaya? Naam. Kwa maana hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza maneno ya mwisho ya kuyasema wakati wa kulala. Mtume anatufundisha maneno ya mwisho ambayo tunatakiwa tuyaseme wakati wa kulala. Maneno ya mwisho ambayo tunayasema wakati wa kulala na faida yake, kwamba tutakapotaka kulala tuseme Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik la malja wala manja minka illa ilaik amantu bikitabika alladhi anzalt wa nabiyyika alladhi arsalt. Utakapoyasema haya maneno, ikiwa utakufa basi utakufa katika Uislamu na katika fatra, na ukiamka utaamka katika khairi. Kwa maana haya maneno mara kwa mara jitahidi yawe ndiyo maneno ya mwisho. Haya maneno yanachukua dakika ngapi ya ikhwata? Hata dakika haifiki. Hata dakika haifiki ya ikhwata. Yani ni maneno ambayo yana faida kubwa. Ni maneno ambayo yana faida kubwa. Mfano wa maneno haya ni kusoma Suratul Mulki wakati wa kulala. Kusoma Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, mpaka mwisho. Ukichukua dakika nyingi ni tatu. Ukichukua dakika nyingi ni tatu. Yule ambaye anasoma kwa kutatata anawezekana akachukua dakika 5 labda kwa kusoma Suratul Mulk, ambao Suratul Mulk itakusaidia, ni munjia, itakusaidia kaburini. Suratul Mulki ukiwa unaisoma kabla ya kulala itakusaidia kaburini. Sasa ni jambo ambalo ni dogo, ni dakika chache. Inawezekana ukaja kulala ukawa umeshika simu yako pale unaangalia hiki, ukaingia YouTube, ukaingia Facebook, ukaingia TikTok, ukaingia Instagram, ukaingia wapi, ukaingia wapi, ukaingia wapi, ukaangalia mambo ambayo la tanfa'uka fi dunya bal tadhurruka fil akhirah. Sio maana yake hiyo? Ukawa unaangalia mambo ambayo hayakupi manufaa duniani na wala hayatakusaidia akhira, bali inawezekana yanakudhuru. Ukajikuta umeshika simu, huyo unakuja kuamka asubuhi. Raitum kaifa ya mashaikh, unaamka asubuhi pale. Kwa hiyo hujalala katika kheri. Kwa kweli tujitahidi, tunashindwa lakini tujitahidi, tupambane. Tupambane. Ukija kulala soma Suratul Mulk, itakusaidia kaburini biidhnillahi azza wa jalla. Lakini pia haya maneno, yani unajisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala, ni maneno ambayo ni maathura, yamechukuliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Athamin, Yani yaqulu al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ta'ala an Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakr as-Siddiq jina lake anaitwa Abdullah ibn Uthman ibn Amir ibn Umara ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Taymi ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi at-Taymi radiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa huwa wa abuhu wa ummuhu sahabatun. Yeye Abu Bakar katika manakibi yake, yeye mwenyewe Abu Bakar na baba yake mzazi na mama yake wote walikuwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, anasema Abu Bakar, nadhartu ila aqdami almushrikin, nilitazama katika nyayo za washirikina. Wa nahnu fil ghari, hali ya kuwa sisi tuko pangoni. Wa hum ala ruusina, na wao wakiwa juu yetu. Wa hum ala ruusina, na wao wakiwa juu yetu. Faqultu ya Rasulullah, nikasema ewe mtume wa Allah, law anna ahadahum nadhara tahta qadamayhi la absarana, lau kama mmoja wao angeangalia chini yake angetuona. Lau kama mmoja wao angeangalia chini yetu basi angetuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Siddiqul Umma, akasema ma dhannuka ya Aba Bakari bithnain, unajuaje elimu yako hii Abu Bakari ya kwamba sisi tuko watu wawili? Ma dhannuka, haikuwa dhana yako wewe Abu Bakari kuwa sisi tuko watu wawili. Allahu thalithuhuma, tambua kwamba Allah ni watatu yetu. Muttafaqun alayhi. Hii hadithi mashaka wangu, tukikaa katika hadithi peke yake hii tukasema tukae kuanzia baada ya salati al-fajr mpaka jioni, au mnasemaje mashekhe? Si ndivyo eh? Tuanze katika hadithi peke yake hii, tuchukue faida moja moja kuhusiana na Abu Bakar Siddiq, ile namna alivyokuwa, ile alivyokuwa yeye manzila yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tutapata faida nyingi, wallahi tutapata faida nyingi, kwa sababu hadithi hii tutaianza mwanzo, yani namna familia ya Abu Bakar Siddiq ilivyokuwa inamhudumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq wakati Mtume anataka kuhama, Mtume mtu wa kwanza anamwambia alikuwa ni Abu Bakar. Yani Mtume anataka kuhama, mtu wa kwanza anaanza kumwambia Abu Bakar. Anamwambia, ina maana mtu ambaye anamwamini sana, kwa sababu huku kuna washirikina wana njama, washakubaliana kumuua Mtume na Mtume anapanga kuhama. Lau kama Abu Bakar angekuwa ni adui wa Mtume, sawa sawa adui wa wazi au adui wa kujificha, basi bado Jibrilu angemwambia kwamba huyu hapana, usimwambie. Kama vile ambavyo Mtume alipokuwa amekaa katika ile bustani ya Bani Quraiza, alipokuwa na Bani Quraiza kwa lengo la sulh, walipoenda pale kufanya sulh, ilikuwa ni Banu Quraiza au Banu Qainuqa. Yeye alikuwa ni Banu Quraiza au Banu Qainuqa, moja katika Mayahudi wa makabila ya moja katika makabila matatu haya, kati ya Banu Qainuqa na Banu Quraiza, kwa sababu kulikuwa na Banu Aidan, Banu Nadhir, walikuwa ni makabila matatu. Lakini almuhim Mtume ameenda kule wayazungumze wayajengi, kuna mushkili ulitokea. Wale jamaa wanataka watafute jiwe walirushie kwa nani? Kwa Mtume sallam. Jibril akaja akamwambia kwamba hawa ni maadui, ondoka, kwa maana wanataka wafanye khiana. Mtume akaja akaleta jeshi akapigana nao akaondoa Madina. Sasa hapa Mtume anaambiwa unatakiwa kuhama, na kuhama kwenyewe kunahitaji tahadhari, kwa Kwa sababu kuna watu wanataka kumuua mtume. Mtume wa kwanza kabisa kumwambia ni Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Akamwambia Abu Bakar Siddiq ambaye ni rafiki yake na ndiye anayemwamini sana sana. Sasa Abu Bakar akaanza kuandaa sasa. Akaandaa wanyama wawili ambao watawapanda. Akaandaa usafiri wa mtume na usafiri wake mwenyewe Abu Bakar, na akaandaa usafiri wa yule atakayeongoza njia na yale malipo ya yule ambaye atakayeongoza njia. Wakatoka. Walivyotoka wakaenda mpaka kwenye pango Ghari Thauri. Walipofika pale wanahitaji kula, wanahitaji kunywa, kwa sababu washirikina wanawatafuta, wanarandaranda. Yoyote atakayemkamata Muhammad, washatangaza, yoyote atakayemkamata Muhammad atapata mali zenye thamani, ngamia wekundu. Asma binti Abi Bakar anafunga chakula anakipeleka. Mchunga mbuzi wa Abu Bakari anapitisha mbuzi ili nyayo za Asma zisifanyeje, zisionekane, sikuonekana kuna mtu hapa anapita pita. Abdullah ibn Abi Bakri anaamka asubuhi, anaenda kwenye vijiwe vya washirikina kusikiliza habari wanasemaje, alafu anazipeleka kwa nani? Kwa mtume, kwamba wanasema hivi na hivi na hivi. Tumeelewana? Mnaiona familia ya Abubakar hiyo? Hiyo sio familia fulani na fulani na fulani, ni familia ya Siddiqul Umma, Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Tumeelewana hapo ya ikhwata? Sasa akishapeleka zile habari, yule mchunga mbuzi anapitisha tena nini? Wanyama, anafuta zile nyayo zile ambazo zimepita. Sasa mtu kama huyu ambaye ashirikiana na familia, unaweza ukasema kwamba mtu huyu yani ana kadha na kadha, unaweza kumsema vibaya. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hata maswahaba alikuwa anawakataza. Kuna khilafu fulani ilitokea kati ya Abubakar na Umar. Umar wakaja kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuja kumshtaki Abubakar kutaja ile khilafu ambayo ile tofauti kidogo ambayo imetokea. Si kama mtu akiwa ni mu'min pamoja na ile rehema ambao wanahurumiana waumini, si kama watofautiani, wanatofautiana. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu faslihu bainahuma, wakitofautiana wanasuluhishwa. Sasa ikatokea khilafu kati ya Abubakar na Umar. Mtume alimwambia Umar, alimwambia da'uni wa sahibi, niachieni na sahaba wangu, niachieni na sahaba wangu mimi, niachieni na Abubakar. Akasema kwamba hinama qala Abu Bakari, hinama qultu faqala Abu Bakari sadaq wa qultum kadhab. Mimi nilipokuwa nawalingania na waita, Abu Bakari alikuwa anasema amesema kweli, nyinyi mlikuwa mnasema hajasema kweli, ni muongo. Wa a'tani hinama mana'tumuni, Abu Bakari alikuwa ananipa, nyinyi mlipofanyaje? Mliponinyima. Sasa da'uni wa madha, da'uni wa sahibi, niachieni na sahaba wangu. Kwa nini mtume alikuwa analipa fadhila shekhi? Haya, walipofika hapa wale mabwana, si kwamba pale iliingia si ankabuti, ni masala yanatajwa katika sira kwamba pale aliingia nani, buibui yule akajenga nani al-ankabuti, akajenga alijenga pale nyumba, akaja njiwa akataga mayai. Haya masala hayajathibiti kwa isnadi iliyokuwa sahihi, ni mambo ambayo ni mushtahara katika nini, ni mashuhuri katika sira, inatajwa katika vitabu vya sira. Lakini naftaridhu kwamba yule bwana kajenga, yule nani buibui yule mdudu kajenga nyumba yake pale, ukiangalia unaona, lakini wale watu Allah alijalia kwamba hawakuangalia chini, Allah alijalia wamekaa hivi hivi. Na ndio maana Abubakar alisema ya Rasulullah, lau kama wangeinama, lau kama wangefanyaje, wangeinamisha uso nyuso zao wangetuona. Kwa nini?
Kwa sababu ile ghari ni ndogo, si kwamba labda ni shimo limeenda juu sana, labda mtu unaingia huko unatembea tembea jifiche hivi. Hapana, sio hiyo. Ni dogo, ukiangalia hivi unaona kabisa Sheikh. Raitum kaifa ya mashaikh. Kwa Allah alikadiria kwamba wasione, yani kwa maana walipofika pale Allah alikadiria wasiwe na hisia kwamba kuna watu, lakini pia Allah akakadiria kwamba wasiinamishe vichwa vyao na wale wasione pale. Ndivyo alivyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Akaja mshia mmoja akasema Abu Bakari kusema kwake maneno yale alitaka wamuone mtume wamkamate. Kwani Abu Bakari alishindwa kusema kwamba mtume huyu hapa? Sisi tumeelewana hapo. Baada hichi kitendo cha mtume kumwambia Abu Bakar kwamba tutaondoka pamoja, mtume alikuwa anamwamini Abu Bakar zaidi, kwa sababu ni sehemu ambayo yani ni sehemu ya hatari, ni sehemu ya hatari. Mtume akamwambia anayempenda zaidi kwamba tutasafiri pamoja. Anaona hapo Abu Bakari hakuishia hapo kumhudumia mtume, akawa kila akienda anamwogopea mtume, anatembea nyuma mara anatembea mbele, kwa kuogopea kwamba mtu asije. Akitembea kwa nyuma anaogopea mtu anaweza akatoka mbele. Abu Bakari anaenda mbele, akienda mbele sana, baadaye anarudi nyuma kwa kuogopea mtu anaweza akatokea nyuma. Ndivyo alivyokuwa Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu. Mtume anaingia Madina, aliingia amevaa nguo za nani? Nguo alizozinunua Abu Bakari ya Sheikh. Nguo alizonunua Abu Bakari ndizo alizoingia mtume Madina amezivaa Sheikh. Allahu Akbar. Ni nguo alizonunua Abu Bakari Siddiq. Bado alipofika na mtume akamkirimu. Mtume akamkirimu Abu Bakari, na mpaka sasa ukiswalia ndani ya msikiti wa mtume Abu Bakari anapata thawabu. Kile kiwanja cha msikiti wa mtume kile kakinunua Abu Bakari. Allahu Akbar. Mtume akaona mkirimu. Kwa nini? Wale mayatima walisema ya Rasulullah, sisi tukitoe bure. Mtume akasema la, abada, msikitoe bure hichi kiwanja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Bakari, akawalipa zile pesa ikrama lahu. Kwa maana unaposalia pale katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakari anapata mpaka sasa hivi. Sheikh huyu ni Abu Bakari ni siddiqul umma, ambaye alikuwa kipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sifa zote ambazo masahaba walikuwa nazo ambazo ni njema ambazo walizitaja, basi ulikuwa unakuta hata Abu Bakari anazo. Kwa mfano aliposema kwamba, kwa mfano Abu Ubaida, Mtume alimuita kwamba ni aminu hadhihi umma, si ndio maana yake hiyo? Si ndio mwenyewe ndio Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah kwamba ni aminu hadhihi umma. Sifa hii ni maalum, lakini kwa Abu Bakari inakuwa ni ama. Ndio kuna kanuni ya wanachuoni wanasema thubutu sifati al-khassa la yunafi thubuta as-sifati al-amma. Thubutu as-sifati al-am al-khassa la yunafi thubuta as-sifati al-amma. Kuwepo sifa maalum kwa ajili ya mtu fulani haipingi kupatikana sifa ambazo ni ama za mtu ambaye anakuwa hizo sifa zinaenea kwa mtu fulani. Au unaweza kuibadilisha kusema hivi, thubutu al-fadli al-amma la yunafi thubut al-fadli, thubutu al-fadli al-khassa la yunafi thubut al-fadli al-am. Kuthibiti fadhila ambazo ni mahsusi hakupingani na kuthibiti fadhila ambazo ni zenye kuenea nyingi. Abu Bakar yeye alikuwa ni aminul umma, alikuwa ni qari'u kitabillahi azza wa jalla, alikuwa ni a'lamu sahaba. Kwa hiyo akija akasema kwamba fulani a'lam bi faraid, Abu Bakari a'lamu an-nas bil faraid min hadha alladhi dhukira. Raitum kayf? Li'annahu kana a'lam al-umma ya sheikh, alikuwa anajua zaidi kuliko watu katika umma huu. Na angalia, hamna khilafu yoyote iliyotokea, hamna masala yoyote mustajidda ambayo yalitokea katika zama za Abu Bakar isipokuwa yalijibiwa, yalipata majibu kwa haraka sana, tofauti na zama zingine. Alipokufa Mtume, wanajiuliza wakasema kwamba hivi Mtume tunamzika wapi? Hivi Mtume tunamzika wapi? Wao hawana majibu masahaba, sio katika Ahlul Bait wana majibu, Sio katika masahaba wana majibu, na hakuwa na huo mchanganuo kusema hawa ni ahlul bait, hawa ni masahaba. La, kwamba hawa ahlul bait labda tuulize kwenye ilmu ya ahlul bait. Ya elimu ilikuwa ni hiyo hiyo moja inayotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliyehifadhi ni huyo huyo aliyehifadhi, sawa sawa ni katika masahaba au sawa sawa ni katika ahlul bait. Hakuwa na huo mchanganuo kwamba kuna fiqh ya ahlul bait na kuna fiqh ya masahaba. Hakuwa na mchanganuo kama huo. Wote walikuwa wanachukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala Mtume hakuwahi kutengeneza madrasa akasema madrasa hii na wafundisha ahlul bait peke yake, haikuwepo. Wote walikuwa wanasomea msikitini au katika matukio mbalimbali ambayo walikuwa wanakutana. Na wala Mtume hakuwahi kutenga majlisi fulani kwamba hii nitakuwa nawapa darasa ahlul bait, hakuwepo. Labda tunayojua ni ile darasa ambayo alikuwa ameiweka kwa lengo la wanawake, baada ya kuomba kwamba ya Rasulullah, na sisi tunaomba siku huo unatupa mauidha, maana unawapa wanaume peke yao. Mtume akatenga siku kwa lengo la wanawake, lakini kwamba kuna siku Mtume alitenga kwa ajili ya ahlul bait, hiyo haikuwepo. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo hamna swala la kusema kwamba hii ni fiqh ya ahlul bait, si hii, hamna masala kama hayo. Fiqh ni hiyo hiyo moja, fiqh ni moja hiyo hiyo ya salafu salih katika masahaba na katika hao hao ahlul bait, ndio hiyo hiyo moja. Mwenye kupinda akatoka katika msimamo wa salafu salih, ametoka katika msimamo wa salafu salih katika masahaba na ahlul bait. Fiqh ya ahlul bait ndio fiqh ya masahaba, na fiqh ya masahaba ndio fiqh ya ahlul bait. Khalas. Raitum kaifa ya mashaikh? Eh, naam. Sasa alayhi salatu wassalam, nilikuwa naelezea madha kuntu aqul. Naam. Baada wafati Mtume alipokufa, wakawa wanajiuliza wote kwamba Mtume anazikwa wapi? Tunamzika Baqii au tunamzika wapi? Hawakuwa na jawabu ya Sheikh, hawakuwa na jawabu. Jawabu lilikuwa na Siddiqul Umma, Abu Bakr as-Siddiq ndiye aliyekuwa na jawabu ya Sheikh. Akamwambia innal anbiya yudfanuna haythu matu. Mtume alisema kwamba manabii wanazikwa pale pale walipofia. Hakuna alikuwa na jawabu, alikuwa nalo Siddiqul Umma ya Sheikh. Pale walikuwa wanashauriana, wanajua, wanaanza kupata haira, tunamzika wapi, tunamzika wapi, tunamzika wapi, tunamzika wapi? Wanajiuliza sehemu ya kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abubakar akawa na jawabu kwamba Mtume alisema kwamba anazikwa pale pale, kwani Allah haichukui roho ya nabii isipokuwa katika eneo ambalo amependwa azikwe katika eneo hilo. Hawakuwa na majibu. Ni masala mbalimbali mengi ambayo Abubakar alikuwa akiwasaidia. Walipotokea wale almurtadin, wale mabedui wakartadi wakatoka katika Uislamu, wanaanza kujiuliza, ina maana hawa wamekufuru au kadha, kwa sababu wengine ilikuwa ni shubha, wengine walikataa kuswali, wengine walikataa kutoa zaka, wengine wakartadi kabisa. Abubakar akasema wote hawa, aliyekataa kuswali, aliyekataa kutoa zaka, aliyesema kwamba mimi namkufuru na ni Uislamu umekufa baada ya kufa Muhammad, wote ni kapu hili, wote ni kapu moja, wote ni kufar. Akasimama na masahaba wakawa nyuma yake wote, akaanza kupigana nao. Akina Ali ibn Abi Talib akiwa chini ya jeshi la Khalid ibn Walid wakaelekea katika Yamama kwenda kumpiga Musaylimatul Kadhab. Abu Ubaida Amir ibn Jarrah akaongoza jeshi likaelekea Dimashqa, huko maeneo ya Syria, huko Sham wama ila dhalika. Na jeshi la Usama likaendelea ambalo alikuwa ameliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali masahaba wakamshauri kwamba jeshi la Usama hii si bora tulibadilishie malengo lianze kupigana na wale murtadina. Mpaka akasema la, Mtume alichokiacha siwezi kukibadilisha, sibadilishi jambo ambalo Mtume amesema liende hivi, mimi nibadilishe liende vile. La, mimi naenda kama vile alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam. Jeshi la Usama liendelee, liende kule kule alikofia babake. Basi makafiri wakaogopa shekhe, mara jeshi huku, mara jeshi kule, mara jeshi kule. Siddiqul umma huyu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kwa hiyo alikuwa ni alamu sahaba ya shekhe. Kwa hiyo Abu Bakar ana manqaba kubwa. Tukisema kwamba tukae Tuanze kuelezeana kuhusu Abu Bakar Siddiq kuanzia asubuhi, Sheikh. Kila mmoja aleta anachokijua katika ubora wa Siddiqul Umma na yale mafungamano yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatutomaliza Sheikh, hatuwezi kumaliza tukifanya hivyo. Ni manqaba kubwa sana. Nasalullah azza wa jalla an yajma'ana ma'ahu fil janna. Naam, anaendelea Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, an ummi al-mu'minina Ummi Salama wasmuha Hindu bintu Abi Umayya Hudhaifa al-Makhzumiyya radiyallahu ta'ala anha. Ummu Salama mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jina lake anaitwa Hindu bintu Umayya, Hindu binti Abi Umayya, Hindu binti Abi Umayya, na Abu Umayya anaitwa Hudhaifa al-Makhzumiyya radiyallahu ta'ala anha. Anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha kharaja min baytihi qala, Mtume alipokuwa akitoka nyumbani kwake alikuwa akisema bismillah tawakkaltu ala Allah Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udhalla au adilla au uzalla au adilla au uzalla au adlima au udhlama au ajhala au yujhala alayhi. Hadithun sahih rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa ghayruhuma bi asanid sahiha. Qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih wa hadha lafdhu Abi Dawud. Anasema alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akitoka nyumbani kwake akisema bismillah, kwa jina la Allah tabarak wa taala, tawakkaltu ala Allah, namtegemea Allah. Allahumma inni, ewe Mola wangu, hakika mimi a'udhu bika an adilla, najikinga kwako nisipotee. A'udhu bika an adilla, najikinga kwako ya Allah, an adilla, kwamba nisije nikapotea, au udhalla, au nikapotezwa, au udhalla, nisije nikapotezwa, au adilla, au azilla au uzalla, au nisiteleze au nikatelezeshwa, kwa maana nisiteleze katika makosa au nikatelezeshwa, au adlima au udlama, au nisidhulumu au nisije nikawadhulumu wengine, au ajhala au yujhala alayhi, au nisifanye vitendo vya kijinga vya kuwaudhi watu, au nisifanyiwe, au nisifanyiwe. Hii ni hadithun sahih. Katika shurahul hadith wameelezea katika hadithi hii, mwanadamu katika maisha yake, anapokuwa anatoka kwa lengo la kutafuta riziki au anasafiri, anatembea ardhini, lazima hizi hali zinaweza kumpata, yani hali katika ahwali zinaweza kumpata. Sasa anajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala asiwafanyie watu vibaya na yeye asiwafanyie watu vibaya na wao wasimfanyie vibaya. Kwa jambo la kwanza anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, yani ukitoka unamtegemea Allah katika hizo hali. Kwa hiyo hapo inatakiwa ajikinge na Allah subhanahu wa ta'ala na yale mambo mabaya ambayo anaweza kuyafanya au kufanyiwa. Sasa inawezekana akaenda akapotea, kwa hiyo anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asipotee, raitum kaif, au akapotezwa, kwa hiyo anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asipotezwe, au anaweza akateleza au akatelezeshwa, kwa hiyo anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala yote hayo yamwepuke. Kisha akasema au adlima au udhlama, inawezekana kwenye mihangaiko yake akadhulumu katika miamala ya pesa au ya biashara, au akadhulumiwa. Kwa hiyo anamuomba Allah, ya Rabbi, nisidhulumu na wala nisidhulumiwe. Au inawezekana akafanya vitendo vya kijinga akawaudhi watu, au wao wakamfanyia. Kwa hiyo anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asifanyiwe na vitu kama hivyo, vitendo vya kijinga vya kufanyiwa maudhi, anajikinga na Allah subhanahu wa ta'ala amkinge na yote hayo. Hii ni faida ya atawakkul ala Allah azza wa jalla. Na hadithi ambayo ni aslah min hadha, kwa mtu mwenye kuyasema haya maneno, akasema maneno mpaka sheitani akamkimbia. Yani unasema maneno ya kumtegemea Allah mpaka sheitani mwenyewe anakukimbia. Yani haya maneno yana faida tano, na zote zinarudi kwa wewe mwenyewe mwenye kuyasema maneno haya. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Mwenye kuyasema maneno haya bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, anaambiwa nini? Anaambiwa kwamba wewe hudaita, hudita, kwa maana umeongoka. Allah anakuongoza katika njia iliyokuwa salama. Wa kufita, umetoshelezwa, Allah atakutosheleza katika mambo yako. Wa ukhita, lakini pia umekingwa, Allah atakukinga na kila shari. Watanha anhu shaytan, na shaytani anakukimbia, shaytani anakukimbia. Na katika riwaya nyingine, yani shaytani anamwambia shaytani mwenzake, anasema kaifa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa ukhiya, vipi wewe unaenda kumpoteza mtu ambaye ashaongozwa katika njia iliyokuwa salama, ashatoshelezwa na ashakingwa, vipi? Kwa hiyo yatanaha ank, anakukimbia shetani, anakimbia katika njia nyingine kwa sababu haya maneno. Haya maneno maneno muhimu. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qala, yani idha kharaja min baitihi, mwenye kusema anapotoka nyumbani kwake, bismillah tawakkaltu ala Allah, ya Allah, mimi nakutegemea juu kwa Allah, wala haula, na wala hakuna mwenye hauli, hakuna mwenye kubadilisha mambo kwenda kwenye mambo mengine, hakuna mwenye kuibadilisha hali kuelekea katika hali nyingine, wala quwwata, na wala hakuna kutoka katika nguvu kuelekea kwenye nguvu nyingine, hakuna mwenye nguvu illa billah, isipokuwa kwa msaada na kwa nguvu na kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kusema maneno haya bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, anaambiwa kwamba hudita, umeongozwa njia iliyokuwa salama, wa madha kufita, na umetoshelezwa, wa ufita na wa ukhita, na umehifadhiwa, umekingwa na shari, watanaha anka shaytan, na shaytani anakukimbia, anajiweka pembeni. Shekhi, yatanaha anka. Hadithi hii imepokea Abu Dawud na Tirmidhi wa Nasa'i wa ghayruhum. Wa qala at-Tirmidhi hadithun hasan, na amesema Imam Tirmidhi hii ni hadithun hasan. Zad Abu Daud, akaongezea Abu Daud, yani kwa maana akapokea ziada, fayaqulu yani shaytan li shaytanin akhar, shaytani anamwambia shaytani mwingine ambaye anataka labda kusogea pale, kaifa laka birajulin, vipi utawezaje kumpoteza mtu ambaye kad hudi, ashaongozwa njia iliyokuwa salama, wa kufi, ametoshelezwa, wa wuqi, na amekingwa. Allahu akbar. Sasa hizi ni adhkari tuzikumbuke, tuziseme kwa nia, hali ya kuwa ukiwa unaisema hii dhikri moyo wako usiwe umeghafilika, uiseme unakumbuka hizi faida ya Sheikh, uziseme hali ya kuwa hii faida, hizi faida tano hizi unazikumbuka, kwamba ukiisema utaambiwa hudita wa kufita wa ukhita wa tanaha anka shaytan. Laiti ya Sheikh, lazima hizi faida uzikumbuke. Wa an Anas radhiyallahu ta'ala anhu qala kana akhawani ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallama, kulikuwa na watu wawili zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama, yani kuna ndugu wawili wanaishi pamoja.
Kuna ndugu wawili wanaishi pamoja. Fakana ahaduhuma yati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mmoja wao alikuwa akimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama, wal akharu yahtarif, na wa pili alikuwa anafanya kazi. Yani huyu akiamka asubuhi anaenda kwa Mtume kusoma, kama hivi tunavyosoma sisi, kama sisi ambapo tumeacha majumba yetu tumekuja hapa tunalala kwenye vitanda vya ghorofa, raitum kaifa, si ndio maana yake mashekhe? Tunakula ugali na maharage na kabichi wa ma ila dhalika, tunasoma kitabu Allah, tunasoma sura za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kuwa aimmatul masajid, kwa lengo la kuwa maustazi wa madrasa, kwa lengo la kuwa shuyukh, kwa lengo la kuwa duatun ila Allah. Tumeelewana hapo ya mashaikh? Kama hivi hivi tunavyosoma sisi. Sasa huyu ndugu anaenda kufanya kazi na huyu mwingine anaenda kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fashakal muhtarifu akhahu linabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anawasomesha, lakini huyu bwana akawa anamlaumu ndugu yake fi takdir al-kalam, kwamba tukafanye kazi, hata kusoma tukafanye kazi. Kama vile ambavyo nyinyi inawezekana mtu akakushawishi, bwana angalia huku, ukitoka Mtwara, bwana sasa hivi ni wakati wa kuokota korosho, ukajikuta sasa Yasini unaondoka unaenda kuokota, au unaenda kunani kuvuna kahawa huko, umetoka BK. Tumeelewana hapo? Wakati wa mavuno twende tukavune kahawa, au wa ila dhalika, katika mfano mwingine kwa kila mmoja anakotoka. Bwana utapoteza hela, sasa hivi watu wanapata pesa, wai wai, unaenda kutoa uongo uongo. Kwa hiyo sasa huyu bwana akawa anamwambia mwenzake aache kwenda kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aende wakafanye kazi. Yule bwana akawa hafanyi hivyo. Ikifika temu ya kula anaenda kwa ndugu yake, anafanyaje? Anakula chakula, anarudi kwa Mtume kusoma. Ikifika temu ya kula anaenda kwa ndugu yake, anakula, anarudi kwa Mtume anasoma. Ikabidi huyu bwana aende kumshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fashakal muhtarifi akhahu linnabii sallallahu alaihi wasallam, yule aliyekuwa anafanya kazi akaenda kumshtaki mdogo wake au ndugu yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala alayhi salatu wasallam mujiban, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hali ya kuwa anamjibu huyo ndugu yake, la'allaka turzaqu bihi, huenda hiyo riziki unayoipata ni kwa sababu ya ndugu yako, huenda hiyo riziki unayoipata ni kwa sababu ya ndugu yako. Rawahu Tirmidhi bi isnadin sahih ala shart Muslim. Hadithi hii amepokea Imam Tirmidhi kwa isnadi iliyokuwa sahihi iliyokuwa katika masharti ya Muslim. Qawluhu yahtarif ay yaksib wa yatasabbab, kwa maana alikuwa anaenda kuchuma na kwenda kufanya asbabu za kupata riziki. Kwa hiyo haya ni masala kwamba yani mtu unaweza ukawa unasoma, na hii ni wito kwa ahlul khair, wale ambao wanakuwa ni muinan ala hafadhati alquran, wanakuwa wanawasaidia wanaohifadhi Qur'ani, wanawasaidia wale ambao wanasoma dini, wale ambao wanafanya mambo mbalimbali ya khairi. Huenda ile riziki ambayo huyu angeenda kufanya kazi ikawa inapitia kwa nani? Kwako, min haythu la tash'ur, hali ya kuwa hudhani. Tumeelewana ya ikhwata? Kama ambavyo ulikuwa hudhani, akawa huyu anapata nini? Unapata riziki. Yani riziki yako inaongezeka kwa sababu ya yule ambaye unamsimamia na kumsaidia, kwa sababu ya kusoma dini ya Allah au kulingania dini ya nini? Dini ya Allah. Wapo wengi katika aima ya Sheikh Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi alikuwa anafanya biashara, na ukiingia wale ambao wamemtaja katika jarh na ta'dil, vile kutubu al-jarh wa ta'dil, walipokuwa wanamuelezea Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, ametaja na sifa nyingi kwamba yeye ni hafidh, ni thiqatun, hafidhun, jawadun, mujahidun, imamun. Hii sifa ya jawad, lesh sifa ya jawad kwa Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi? Kwa sababu yeye alikuwa anafanya biashara, lakini alikuwa anawalipa maduati, alikuwa anawalipa duatun ila Allah, watu wanafanya da'wa, wanasomesha dini, yeye Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi anawalipa.
Alikuwa anawalipa Sheikh Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, anafanya kazi anawalipa wale ashuyukh na alulama baadhi yao. Kwa hii ndio masala yalivyo. Insha Allah, lau kama sio huu wakati kutuishia darasa iliyopita, nikumbusheni nije niwape kisa cha Abu Hanifa na Abu Yusuf al-Qadhi, yani namna alivyosoma, nikielezea kwa ikhtisari ndogo fupi, min duni al-idala, alafu kisha tuingie katika babu al-istiqama. Raitum kaifa ya ikhwata, yani katika darasa itakayofuatia nije niwaelezee kisa, yani mujazan, kisa cha mujaz wa Abu Yusuf, kwa sababu Abu Yusuf amesoma akiwa ni yatima, ana baba ana mama lakini hana baba, na mama yake akiwa ni maskini. Niwape kisa wakati anasoma dini ili uone shekhe, ili kikusaidia kisa kwamba usonge mbele, usifikirie maisha. Au mnasemaje mashekhe? Fi al-usbu' al-qadim inil hayatu baqiya insha Allah tabaraka wa taala, tutaanza nacho kisa cha Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit na Al-Qadhi Abu Yusuf. Raitum kayfa? Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.